Kuhusiana na track mpya, track inafahamika kama Ready Collaboration. Utanisahihisha kama nitakuwa nimepotea. I think kwenye catalog ya muziki wako inawezekana ndio ikawa collab ambayo imekutanisha wasanii wengi, si ndio?
Ndiyo nadhani.
Itakuwa ya kwanza, yani inawezekana ikawa ya kwanza.
Yeah, tatizo mangoma ni mengi hata kukumbuka sasa.
Catalog imeshiba.
Catalog imeshiba.
Ah, ila noma, lakini to me for the record, hata kama itakuwepo zimezidi, lakini I think hii ni miongoni mwa ngoma ambazo zina watu wengi ndani yake.
Catalog ni kubwa. Kuna cypher tulifanyaga sijui na washikaji.
Achana na cypher, achana na cypher.
Ah, okay, ngoma, yeah, basi sawa.
Yani kwenye track ambazo ni za kwako.
Definitely. Yeah.
Hizo sijui sanaa kwa manufaa ni kijiji.
Tuachane nazo.
Yeah. Nazungumzia project ambazo ni za kwako binafsi. So selection ambayo ilikuwa inafanyika kwenye kuwapata hawa watu wote mpaka kuweza kuwa kwenye ngoma, ikiwezekana kwa mmoja mmoja kwamba why tuko na Medi, why ni Hardmad, why ni Chuse.
Yeah. Hii ni project ambayo imezaliwa kwenye Five and Friends. Yeah, mwezi wa 8. Kwa hiyo ule mwezi wa 8 tulitembelewa na Medi Boshen ambaye anafanya shughuli zake Morogoro, lakini pia familia na kazi zake zingine za kimziki zote Morogoro. Kwa hiyo alitutembelea huku Mwanza na alikuja kwenye event ya Five and Friends ambayo tulifanya mwezi wa 8, tulikuwa tunafanya mwaka jana kila mwezi. Kwa alivyokuja, alikuja pia na shemeji yetu, kwa alituheshimisha sana na akawepo kwenye akapata nafasi ya kutumbuiza au kufanya kitu kwenye stage yetu.
Yeah. Yeah.
Akaonyesha pale unyama, tukapiga ma freestyle manini, yani ilikuwa kitu kimoja kizuri sana. Baada ya pale Chuse pia alikuwepo. Umeona? Baada ya pale Chuse akasema twendeni studio tukarekodi na nini hivyo. Sasa uchovu wa event kiukweli ni mzito sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukashindwa kusema kwenda kurekodi siku ile, lakini tukasema hebu tutafanya kurekodi kesho yake Jumapili. Jumapili na yenyewe mambo yakawa tena hivyo, yani si unajua tena ule uchovu ukawa umeendelea. Basi hivyo tumeenda after party na vitu vingine.
Huwa kuna after party pia sometimes.
Mwisho wa siku Medi kaondoka kaenda zake Morogoro. Kwa hiyo alivyoondoka kaenda Morogoro, hapo kazi haijafanyika. Then zikafanyika sa logistics, ukatengenezwa mdundo huku Mwanza, mimi Chuse tukawa tumeingiza verse zetu kwa Q the Don. Medi akaingiza verse yake ikiwa Morogoro, akatuma data project kwa Q. Ngoma ikawa sasa imekamilika kwenye upande wa verses. Sasa kwenye verse ya kwanza, ya pili, ya tatu nikasema hili dude mbona ni kali.
Yeah.
Linahitaji chorus na chorus ya mtu anatakiwa kae mtu wa raga dance. Nani hapa? Yani mimi moja kwa moja akili yangu ikamwaza Hardmad.
Hardmad, yeah. He's the best kwenye hiyo.
Nikamcheki Chuse nikamwambia tunatakiwa tumpate Hardmad hapa. Kweli Chuse akafanya mchakato, Hardmad akapatikana, akaingiza chorus yake ndo hii hapa. Mwisho wa siku sasa kazi pia ikawa haina title kwa sababu tulifanya kila mtu verse yake huko huko na huko na huko. Nikasema huu mzigo ulivyokaa, huu mzigo umekaa kiutayari tayari.
Tuko loaded.
Yeah, this is readiness. Kwa hiyo nikasema hii inatakiwa iwe ready. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo ambavyo ilizaliwa hiyo kazi.
So main kitu.